Your teacher here, I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is months. Months. Months ni miezi. So today tunakwenda kuangalia miezi in English. Tunakwenda kujifunza, tunakwenda kuiangalia miezi in English. I know that you know each and everything about months, lakini but nataka tuangalie jinsi sasa utamkaji wake kwa usahihi na miezi jinsi masiku yake na mwezi husika. Kiufupi nataka tujue pia jinsi inavyotamkwa, kwa sababu sisi most people do not know how to sound them correctly. Do not correct know how to sound them. So today tunakwenda kuangalia months in English, miezi katika Kiingereza. So there are 12 months in a year. Month is in a year, right? 12 months, 12 months in a year. Tuna miezi 12 ndani ya mwaka mmoja, in a year, ndani ya mwaka mmoja. So months, hapa tutaangalia miezi. Right here, place, nafasi, okay, ina nafasi gani huo mwezi katika mwaka, and here number a day, number of the day, number of the days, idadi ya siku ya mwezi, right? Tuna January. January inatamkwa January. We don't say January, we say January. January is the first month, ni mwezi wa kwanza. The number of the days, and number of the days 31. But native wanatamka 30, 30, 30, 30, 30, okay, 30. We say 30, 31. This one is 31. Itale AK, idadi ya mia, idadi ya siku ni 31. So the January is the first month, has got 31 days, ina siku 31. So the second month is February. February, February, February. February is the second month in a year, and number of the days 29. But natives say 29, 30, 10, 20, 30, right? 30 native. Hii inakusaidia kuelewa, utajua kwamba 20 ni 20, 30 ni 30, lakini pia ukizingatia kwamba ukishapata pronounce kwamba inatamkwa 30, 20, inakusaidia kuwa na better listener, to be a better listener and more fluent, right? Kama utatamka kuzungumza a bit more fluent, na kama utakuwa pia utapata changamoto ukisikia 30, but that's it 30. So 20, 29. So the next one is March. March ni mwezi wa, is the third month, third. March is the third month, ni mwezi wa tatu, third month. Okay, number of the days 31. April. People say April, April, but the right pronunciation is April. April is the fourth month. April is the fourth month. Number of the days, right? 30, 30, right? Okay. May. May is the fifth month, right? Number of the days, 31, 31, right? June, June. June is, okay. June is the sixth is June is sixth month. Number of days, 31. Okay, no, June is sixth month. Number of days, 30, 30, 30. Right, July. July is the seventh month. It's the seventh month. Number of days, 31. Idadi ya siku ina mwezi has got 31 days. Right, August. August inatamkwa August. Most people say August, but the right pronunciation is August. August is eighth month. It's eighth. The place is eighth. It means August is the eighth month. Number of the days has got 31 days.
So August is number of the days has got 31 days. Right here, this one is a September. September. Tuna most people wengine husema September mba. No, kuna sound kama ukikutana E R sound, jinsi ya kutamka R kama ikitanguliwa na moja ya vowel inatamkwa R, R moja au mingi, ikitanguliwa mbili au moja ya vowel inatamkwa R. Nyuma vowel ni A, E, I, O, O, U. This one is itatamkwa R, right? Tutamkwa R, R, R. Na A, we say R, R. So September, September. Ili kufanya chochote ili uweze kuwe una uwezo wa kufahamu na kutamka, uweze ili kuweza Kiingereza, practice. If you say this one is sound R, but it's okay, but itabidi ufanye mazoezi ya kutamka. Say R, R, the sound natural, sound natural, right?
Sounds. If you use them, jipe mazoezi ili kuweza zaidi uwe
September is the ninth month. It's the ninth month. Now number of days is 30, right? October, October, October. No O, we say October. October is 10th month. It's 10th month. Mwezi wa 10. Number of days 31. Ina namba, ina idadi ya siku 31, right? November, November, November is the 11th month. It's 11th month. Number of days 30, right? December, December. It's a 12, okay, 12th month. 12th month or last month. 12th month or last month means mwezi wa mwisho. So number of days.
1 days 31.
So that for today tumeangalia jinsi miezi kwa Kiingereza.
Right.
Kikubwa zaidi tulichojifunza kwamba jinsi ya kutamka miezi. Kama hutojua jinsi ya utamkaji kwa usahihi, pengine mtu anaweza akatamka akazungumzia kutaja mwezi kwa upande wako usijue. So ni muhimu sana kufanya mazoezi. So all in all, to practice. Practice will make you to be better speaker, more fluent, and know how to speak and writing by using those. Okay, practice, you know how to speak and write. So that's for today. Tutaenda katika somo lijalo. Thanks a lot for being with me.